Huwezi amini, yani kuna muda unaweza ukawa hata yule unayetamani maisha yake yangekuwa yako, yani maisha yako wewe yangekuwa yake, unatamani uishi kama ambavyo unamuona anaishi yeye, hajawahi kuwa na mawazo au hajawahi kumiliki hicho ambacho wewe unamiliki sasa. Sawa, sometimes unaweza ukajuta wewe unawaza hata kujenga nyumba yako kama hii hapa unaitazama kwenye simu yako hapo, lakini yeye hajawahi kufikiria kitu kama hicho hapo. Sawa, kwa hiyo kuna muda vitu huwa vinakuwa ni kinyume yake, wanasema huwa inakuwa ni vice versa. Kwa nini? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu unaitamani maisha yake, sometimes naye pia anatamani maisha yako. Kwa hiyo ni vyema ukajikubali na uishi wewe kama wewe, kwa sababu ulichonacho ni kikubwa kuliko alichonacho mwenzio, kwa sababu hicho ndicho ambacho wewe unastahili. Na kwa nini umekipata ni kwa sababu wewe ndio mtu sahihi kuwa nacho hicho kwa muda huo ambao wewe unakimiliki. Sasa nikwambie kitu kimoja. Sawa, anza na mawazo ya kujenga nyumba ndogo ya design hii hapa, kama unajua bajeti yako sio kubwa sana, kwa sababu sidhani kama kuna mtu yote anaweza akaja akakuvimbia hata akiwa na ghorofa kama utakuwa umejenga nyumba kama hii hapa, kwa sababu nyumba hii ni ya kisasa na kila kitu ambacho kinapatikana kwenye nyumba ya kisasa basi kwenye hii nyumba kipo. Sasa sikiliza kwa umakini sana na utulie uweze kupata madini hapa. Jengo lina upana wa mita 9.1 na urefu ni mita 7.8. Kwa hiyo always kwa ukubwa wa jengo, jengo hili sio kubwa sana, ni jengo la kawaida mno. Sawa, lakini vile vile hili jengo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, lakini pia kuna choo cha public, sebule kubwa pamoja na jiko. Sawa, hiyo sasa ukija kuangalia kwenye aina ya nyumba za kisasa unakuja kupata jibu moja. Nyumba ya kisasa yote ile pale lazima iwe na vitu viwili vya msingi. Cha kwanza ni jiko na cha pili ni choo cha public. Sasa kwenye nyumba yetu hii hapa tunacho choo cha public, lakini pia tumeongeza kitu cha ziada kwenye nyumba kuiongezea mvuto zaidi, kwa maana ya kwamba nyumba hii ina self. Sawa, kwa hiyo sio tu kwamba nyumba ina choo cha public kwa maana kwamba ni nyumba ya kisasa, lakini pia ina self. Kwa hiyo confidence inaongezeka na pia umaridadi inaleta hamasa kwa mtu yote ambaye anataka kuishi kwenye nyumba. Kwa hiyo hata kama ukisema kwamba utaifanya kwa nyumba ya kupangisha, bado soko lake ni kubwa sana. Lakini pia maandalizi ya vifaa muhimu yako kama ifuatavyo, kwa maana kwamba kwenye upande wa tofali utaandaa jumla ya tofali 1500, ikiwa jumla ya tofali 5500 za kuchoma. Tofali 1500 ni tofali za blocks na tofali 5500 zitakuwa ni tofali za kuchoma. Sawa. Lakini pia hili jengo linatumia jumla ya bati 40 za futi 10 na mbao za kenchi 100, kwa sababu baadhi ya kuta zake au kila pande jengo hili limetawaliwa na gable roof. Kwa hiyo inapunguza idadi ya mbao, lakini pia na idadi ya bati kwa asilimia kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kama ndio mara kwanza una join kwenye live hii au kwenye video hizi hapa ambazo unazitazama hapa kwenye channel yako, either ni YouTube au hata ni Facebook au hata ni TikTok, cha kwanza kisha umefollow channel hiyo hapo ambayo unaiona video hii hapa. Kisha nayo channel hiyo ni Makazi Mpanda, kwa sababu nao kuna makajanja ambao wanazidownload video zetu na wanazipost huko. Kwa hiyo kwa makini na hakikisha channel iliyopost video hiyo hapo inakuwa na logo hiyo ambayo unaiona juu hapo. Sawa. Yes, namaanisha hivyo. Na pia baada ya hapo katika kila mtandao sisi ambao tunapatikana, hakikisha pia unatufollow kuhakikisha kwamba familia inakuwa kubwa kila sehemu. Kwa sababu nowadays naona tunakuwa tu upande mmoja, naona TikTok kuko na followers almost zaidi ya 80,000, lakini upande mwingine kote bado tuko chini. Kwa hiyo kama uko Facebook, kama uko Instagram, basi make sure una show love. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D katika jengo hili hapa, namna gani ambavyo linaonekana kwa upande wa nje, na hata kama ukilijenga likishakamilika litakuwa na muonekano huu hapa. Sawa, nikumbushe tu kwamba hii ni album ya My Dream House Season 6, kwa maana toleo la sister, na video zinakuja ni 25. Kwa hiyo kama umeitazama hii basi jua video zingine tayari zimepostiwa. Kwa hiyo fanya kwenda kutembelea YouTube channel yetu uweze kutazama video hizo hapo kila moja. Namaanisha kwamba moja baada ya nyingine, na pengine unaweza ukapata kitu ukaona ni ipi ambayo unaweza ukaenda nayo au ukaanza nayo wakati wa ujenzi. Lakini pia nikumbushe kwamba usijenge nyumba bila kuwa na ramani kamili, kwa sababu vipicha kama hivi hapo huwa vinawafanya mafundi kuamini kwamba wanaweza kuzijenga, lakini wakishaanza kujenga makosa yanakuja yanaibuka ni mengi sana, sometimes yakakupa hasara pia. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na ramani, kwa sababu ramani hiyo itakuelekeza kila kitu na itamuelekeza fundi ni nini ambacho anatakiwa kufanya kwa wakati gani na sehemu gani, ili kuhakikisha kwamba unaiokoa pesa yako na lakini pia unapata kile ambacho wewe unakitaka. Isije ikafikia hatua fundi anakuambia njoo ukae kwa huku ndio nyumba utaiona vizuri. Hapana. Yaani ifikia hatua nyumba utaiona kokote utakapokaa, engo yoyote utakapokaa ukitazama nyumba yako unaiona kwa uzuri zaidi, na unaiona kwa namna ambayo vile vile ilivyokuwa inaonekana kwenye ramani, basi utakuwa unaiona hivyo hivyo pale ambapo itakuwa imekamilishwa kujengwa, kama fundi huyu atakuwa na ramani, na wewe mwenyewe hakikisha unampatia ramani ili usije ukapoteza pesa zako. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Maneno yao.